Sijawahi kuaga kwa rafiki naye, lakini tukionana tunapiga story, tunasalimiana, maisha mengine yanaenda. Hatuna ugomvi wote. Mimi nashangaa hata watu mitandaoni wanasema mimi na ugomvi na Zuchu. Sinaga ugomvi naye.
Haujawahi kuwa na ukaribu naye?
Mshai kuona sehemu kachukua picha yangu mimi kaniposti labda kanisema vibaya? Hapana. Hakuna. Yaani mimi niwaulize, kuna sehemu ambayo ashai kuniposti mimi kunisema vibaya? Au mimi nishai kumposti kunisema vibaya? Hakuna. Kwa hiyo msiweke kwamba mimi na ugomvi naye. Mimi sina ugomvi naye.
Lakini imekuwa kushangaza kidogo. Kwa nini hauna ukaribu na Zuchu wa kihivyo kama unavyosema urafiki naye hujawahi kuwa naye?
Mimi sina ukaribu na mtu yoyote. Mimi nipo kama adui. Mimi ushawahi kuona mimi na ukaribu na Diamond? Na ndo familia yangu. Ushawahi kuona hata nipo kwa pani kwake? Hapana. Mimi ninapokutana naye hapo hapo, salamu alaykum, alaikum salam, mambo poa, tumecheka, tumepeana maagizo ya kazi, shughuli imeisha, kila mtu anaendelea na maisha zake.
Mtazamaji wa ST Bongo, niko na Juma Lokole, mkali wa Instagram, mkali wa mjini, mkali wa umbea. Kama unakumbuka siku chache nyuma kuna kama sintofahamu zilitokea kwenye kipindi chake cha Mashamsham, lakini leo ninavyoongea naye hapa amerejea, karudi kwa kishindo kikubwa, chuma kimerejea.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Bwana Juma, hongera kwa kurudi tena Wasafi.
Kwani niliondoka?
Watu wakajiuliza Mashamsham itaendaje jamaa?
Hapana, hapana. Mashamsham ni brand ambayo imeshatengenezwa na mwenyewe marehemu na mkurugenzi wa Wasafi Media Bwana Nasibu. Kwa hiyo Mashamsham ipogo. Yaani unajua uzuri wa Wasafi haimwangalii mtu. Yaani wewe ukiondoka kitakuja chuma kingine kitakava vizuri tu.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji ambaye hajaelewa labda sintofahamu yako wewe na kilichotokea pale kwamba kusimamishwa kazi Wasafi, bwana Juma Lokole ampendi Zuchu, anamsema sana Zuchu mpaka Malaika Cute ambaye alikuwaga mke wa Ricardo Momo akariposti baada ya mambo kuonekana wewe na Zuchu hamwendi sawa.
Kwa nini nimesimamishwa kazi? Nimesimamishwa kazi.
Ni vitu gani labda kwa faida ya mtazamaji, kipi kilichotokea hasa leo mpaka tunaona chuma kimerejea Wasafi?
Mimi sina tofauti na mtu yoyote. Mimi maisha yangu, labda kwa wasiofahamu, mimi maisha yangu ni umbea na ndo kazi yangu ya umbea. Mpaka leo hii nimeajiliwa, ndio maana na segment tu kwa ajili ya umbea. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi kununiwa ni moja ya part ya maisha yangu. Yaani kununiwa na kufurahi na kuchekewa ni moja ya part ya maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana mimi nacheka na wasanii wote. Mimi nacheka na kila mtu. Mimi sijanuniana na mtu yoyote. Kwa hiyo mtu atakayenuna leo mimi kutana naye kesho namsalimia. Kwa hiyo hii ni kazi yangu. Kwa hiyo naichukulia kama kazi yangu. Kwa hiyo sitakiwi kuweka kinyongo endelevu. Kwa hiyo mimi sina chuki na mtu.
Ni kweli ugomvi wako na Zuchu ndio uliosababisha wewe kusimamishwa kazi mpaka leo?
Mimi sina ugomvi naye. Kwa nini?
Kipi
Yaani si nikwambie kitu. Mkishepu mimi na ugomvi naye mnakosea. Mimi sina ugomvi naye na nakuaje na ugomvi na mwanafamilia mwenzangu? Yaani nyinyi ndio mnaitengeneza adhifu kwamba mimi na ugomvi, mimi nasababisha matatizo yote. Mimi na power gani ya nini? Ya kusababisha yote ambayo yanaendelea?
Lakini Zuchu alisema kwamba Mashamsham kipindi cha Wasafi ni kipindi ambacho kama kinamsema sana yani. Ni kweli?
Hapana. Mashamsham ni ya jamii nzima. Mashamsham ni ya kila mtu. Mashamsham inamzungumzia kila mtu. Kwa hiyo leo hii labda yeye ndo aliamua kusema hivyo, lakini Mashamsham haimuhusu mtu mmoja. Yaani Mashamsham haimsemi mtu mmoja, hatumuongelei mtu. Sisi hatusemi mtu. Sisi tunaongelea mada ambazo zipo mitandaoni.
Labda kwa engo hiyo Zuchu aelewe kitu gani sasa kuanzia sasa hivi akisikia labda kutoka Mashamsham aelewe kwa upande gani, asione labda anasemwa mpaka kufikia hatua ya kuposti, kutaka kushtaki sijui media na vitu kama hivyo.
Na sasa hiyo ni nanilia management kwa sababu hajani attack mimi, ameattack WCB na Wasafi Media. Kwa hiyo hilo swali ni la viongozi kujibu. So sitakiwi kujibu mimi. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo pale angetaja Juma Lokole, it means kwa mimi ningekuwa na umuhimu wa kutaja au ungeona lolote lingetokea. Lakini ikasema media, basi media ndio itashughulika naye. Kama umemaliza, kama ulivyomaliza na mimi basi alhamdulillah.
Ukaribu wako wewe na Zuchu ukoje? Mnaongea?
Kwa kawaida sana.
Marafiki?
Sijawahi kuaga kwa rafiki naye. Lakini tukionana tunapiga story, tunasalimiana, maisha mengine yanaenda. Hatuna ugomvi wote. Mimi nashangaa hata watu mitandaoni wanasema mimi na ugomvi na Zuchu. Sinaga ugomvi naye.
Haujawahi kuwa na ukaribu naye?
Mshai kuona sehemu kachukua picha yangu mimi kaniposti labda kanisema vibaya? Hapana. Hakuna. Yaani mimi niwaulize, kuna sehemu ambayo ashai kuniposti mimi kunisema vibaya? Au mimi nishai kumposti kunisema vibaya? Hakuna. Kwa hiyo msiweke kwamba mimi na ugomvi naye. Mimi sina ugomvi naye.
Lakini imekuwa kushangaza kidogo. Kwa nini hauna ukaribu na Zuchu wa kihivyo kama unavyosema urafiki naye hujawahi kuwa naye?
Mimi sina ukaribu na mtu yoyote. Mimi nipo kama adui. Mimi ushawahi kuona mimi na ukaribu na Diamond? Na ndo familia yangu. Ushawahi kuona hata nipo kwa pwani kwake?
Hapana, mimi ninapokutana naye hapo hapo, salamu alaykum, alaikum salam, mambo poa, tumecheka, tumepeana maagizo ya kazi, shughuli imeisha, kila mtu aendelee na maisha zake.
Yaani watu wanategemea labda the way unavyokuaga unamsupport Kajala, yani wewe unakuwa vile ukaribu wako na mastaa wengine wa kike tofauti na.
Oh, sasa unajua nikwambie, umeona vile ninavyoishi na kina Kajala, kina Wema, kina Anti, sio kina Paula, sio na nani, hata kina Nasibu au Mama Dangote na vitu kama hivyo. Wale wakiwa na kitu tunawasiliana mara kwa mara. Unajua ni ngumu sana. Sio yeye tu. Mbona mimi naongea na wasanii wote. Wote naongea nao. Wote naongea nao. Mwisho juzi nilikuwa naongea na Harmonize pale uwanjani. Kanikuta ndio kwa mara ya kwanza nimekutana na Harmonize. Kanikuta kanitia kabali na nini na nini, anataka kunipiga makonzi na nini. Akaja akacheka, basi tukapiga story kidogo, akaenda mishe zake, mimi kaenda mishe zangu, lakini hatuna ule ukaribu wa hivyo. Yes.
Sawa, nikurudishe kwenye usiku wa tuzo pale. Kipi ambacho kimekufurahisha kwenye tuzo za comedy? Japokuwa kuna mambo mengi yanaendelea mitandaoni huko. Baba Levo anasema tuzo za upendeleo za kupewa watu, mpaka anasema tuzo ya Leonard ingebidi apate kipotoshi na kaanza kuchangisha mchango sasa hivi wa milioni 100 kwa ajili ya nini.
Baba Levo anasema kimihemko kwa sababu ana tofauti na labda na watu ambao wapo kwenye hizo tuzo za comedian. Tuzo kilichonifurahisha kimojawapo, kwanza imekuwa kubwa, ndio tuzo ya kwanza Tanzania, yani East Africa, sisi ndio wa kwanza kutoa tuzo za comedian, na maana wengine watafuata nyayo zetu. Alafu kwa kuheshimisha zaidi, mgeni rasmi ni mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ni kubwa sana, haijawahi kutokea kwenye comedian. Tatu, wameipa thamani tuzo nani comedian kwa sababu watu imekuwa ajira, wamepunguza vibaka mtaani, wamepunguza vijana ambao wanakaa vijiweni kupiga soga tu, watu wamejiajiri. Sasa hivi tunategemea kuanzia ile siku ya tuzo. Sasa hivi watu wapo mtaani huko wanatengeneza clips za kuchekesha. Mwakani kwenye tuzo watajitokeza wengi sana kugombea awards. Umeelewa vizuri, kwa sababu kitu kishakuwa kikubwa. Kingine, tuzo kuwa na ukakasi. Tuzo zote, hakunaga tuzo zote duniani ambazo hazina ukakasi. Hata hizo za duniani huko zina ukakasi pia, watu wanalalamika vile vile. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kusema tuzo sijui za Koi Mzungu, sijui ni idea. Hata kama tuzo za Koi kakaa kafikiria, hakuna mtu, kwani ulikatazwa kufikiria? Haujakatazwa kufikiria. Kwa hiyo mtu yote anaruhusiwa kufikiria. Kakaa kafikiria kitu ambacho kikubwa kitamuingizia pesa, kawashirikisha watu, jambo limekuwa kubwa. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya. Kwa hiyo kwa sababu Koi anafanya comedian, ana taasisi ya wachekeshaji, umeelewa vizuri. Kwa hiyo asitoe wazo la kutoa awards. Hapana. Koi na Jolly Master hawazungumzi, lakini Jolly Master akashinda. Sasa kwa nini asiwape watu wote wacheka tu watu wake? Kuna watu tumeona pale Joti ni cheka tu, kachukua tuzo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuache maneno, maneno yapo tu. Hata ufanye jemaji gani hii nchi utapigwa tu misumari. Yaani hata ufanye jema, chukua michele gawa hii Tanzania nzima utasikia we huyu naye katuona masikini sijui anajishaua, mchele kaweka dawa. Maneno shukrani ana. Ukiwanyima ukiwapita ana roho mbaya yule. Kwa hiyo fanya kwa uwezo wako, fanya kitu ambacho Mungu kakupa. Ukiona hiki kina manufaa kwako, wewe fanya, usiangalie yule kasema nini.
Juma Lokole 2025 huu mwaka umeanza kwa harusi nyingi sana za mastaa.
Nyingi jamani.
Moja ya harusi ambayo wewe imekukonga nyoyo na umefurahi kuona hata huyu kidogo kaolewa au huyu kaoa, harusi gani?
Wote nimefurahi. Jux mwingi wa habari kaoa, Hamisa mwingi wa habari kaolewa. Kwa hiyo wote nimefurahi, lakini harusi ambayo mnyonge mnyonge ni haki yake mpeni. Hamisa ame break internet. Yaani sio Tanzania. Napigiwa masimu, natumiwa mapicha ya Hamisa Mobetto, watu wapo Marekani, Kenya, Uganda, Mozambiki, Malawi, Omani ndio siseme kwa vazi la Aziz Ki. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia. Amejibrandi, thamani yake imeonekana leo hii, watu wazito wameenda kwenye shughuli yake. Kwa hiyo akaze butu afanye kazi. Sasa sherehe imeisha, kuna maisha ya ndoa. Kwa hiyo tusubiri maisha ya ndoa.
Maneno yamekuwa mengi bwana. Hamisa kweli kwa vile kwenda kuolewa na Aziz Ki kafuata hela na hata ndoa yao wenyewe haitodumu hii.
Kwenye haya maisha Hamisa sio kwamba ndio ukamwona Hamisa labda ameshadate na matajiri wengi. Unajua ukiishi na tajiri, tajiri ni kichomi, tajiri umfuate yeye anavyotaka. Ni bora huyu ambaye wewe Aziz Ki unajua mshahara wake kwa mwezi pale Yanga.
Inaona kama sio chini ya 30.
Mwacheni tu, yule sio mjinga. Hamisa kaangalia mbali. Hamisa kaliona furushi la mgodi. Azizi anasafiri, kuna timu Uarabuni inamtaka.
Umeelewa vizuri? Inamtaka, inamlipa mamilioni ya pesa. Hamisa sio kimzembe yule wewe. Yule ana akili yake timamu yule. Kwa hiyo inapofika lazima wanawake wajitambue. Maisha sio kuangalia watu wenye, ukitaka wenye hela ukubaliane na matakwa yao wanavyotaka wewe uishi. Usitamani maisha ya mtu. Ni bora umshike mtu mkono uanze naye arifu kwa ujiti. Huko ya mbeleni anajua Mungu. Mchume wote, lakini ukitaka yule ambaye tayari anacho ndani kitakutokea puani.
Usiku wa harusi ile ya Hamisa, mtoto wake wa kiume Hamisa Dylan, alikuja mbele pale na akasema nimefurahi kumuona mamangu ameolewa. Unaweza kuongea nini juu ya mtoto wa Hamisa wa kiume yule?
Ni kitu kizuri nani Dylan amekifanya kwa wazazi wake. Amewawish, amewatakia kheri wazee wake, ni jambo zuri. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nimependa. Nimependa sana.
Sawa, lakini kuna maneno anasema kwamba Hamisa Aziz Ki amemuolea mtu, kwamba kiongozi wa Yanga.
Sasa hilo swali, subiri nikwambie, hilo swali hilo aulizwe Mange Kimambi. Kwa sababu mimi napendaga umbea.
Hizo story umeziona lakini mtandaoni.
Tulia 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 tulia, nimeziona na zipo. Nikwambie, umeona hiki kinachoendelea sasa hivi? Angekuwa Wema Sepetu kaolewa na Aziz Ki. Angekuwa sijui na juzi tu hapa Mange katoka kusema yani kamchamba nani hivi? Nilitumiwa screenshot ya nani yule? Sijui nani alichambwa, alisuuza juzi. Yani marais wamekuja baada ya kwenda kule kujirengesha kwa marais, mnaolewa na makapuku. Lakini nashangaa Hamisa Mobetto kaifurahia na kapongeza, lakini angekuwa mtu mwingine kaolewa na Aziz Ki. Hamisa, yani huyo povu lingemtoka, akili ingemkaa sawa. Kwa hiyo kila mtu na mtue. Mimi naangalia wa kwangu na yeye kamwangalia Hamisa kwa sababu ana manufaa naye. Hivyo nimsisitize tu, ndoa sio kwamba hajui Mange kama ndoa ina ukakasi ukakasi, anaijua, lakini kama kulifunika kombe mwanaharamu apite, au tusubiri alewe kabisa ndo ataongea vizuri. Ehe. Kwa hiyo ndoa ina ukakasi, mwenyewe anajua kila kinachoendelea pale. Sasa hivi angekuwa ndo kashaolewa au nani, mtu yoyote, msanii yoyote, narudia tena, kusingekalika. Yani angetolewa kasoro za kila aina, harusi ingetolewa kasoro za kila aina, lakini kwa sababu Hamisa mtu wake, basi kafunika kombe. Mimi nikuachie umweki, mfuate DM, mcheki WhatsApp, mwambie dada Mange, bwana kuna 1 2 3 4 5, atoe ufafanuzi wa hiyo.
Juma, kwa kumalizia, unatamani master gani sasa hivi mwaka huu angalau ulivyoingia kwa ndoa watu wameoana na wao waingie kwenye ndoa? Mfano najiuliza Marioo na Paula shida nini hapa na tayari wana mtoto nini hapa?
Ndoa ni ndoa, anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Ndoa si jambo la kukurupuka. Unaweza kukurupuka likakutokea puani. Ndoa anapanga Mungu. Kwa hiyo Paula na Marioo alipanga mwaka jana kuolewa. Haikuwa riziki, labda kuna vitu walikuwa hawajajipanga. Kwa hiyo mwakani inshallah, mwaka huu inshallah lolote linaweza ikatokea, subirini, kwa sababu wanasubiri mtoto wao anatimiza mwaka hivi karibuni, anatimiza mwaka mmoja. Kwa hiyo baada ya hapo anataka mtoto ndo amwagie mwagie maua na nini, kwa sababu wanampenda sana mtoto wao. So muda wowote tegemeeni kitu chochote, kwa sababu hata Hamisa ilikuwa ghafla kama chafya. Ya Jux alifanya siri na vitu vikawa hadharani. Kwa hiyo tegemea lolote lile.
Hivi ni kweli nguvu zako zimemshinda Mwijaku na Stan Bakora kuhusiana na Kajala kurudi kwa Harmonize, kwamba Harmonize sasa hivi kasahau yuko na Abby Chams?
Hawezi wewe. Hebu subiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna stage ikifika drama unaziweka pembeni. Kuna stage ikifika drama unaweka pembeni kabisa. Unaangalia maisha yako yanaendaje. Kwa hiyo Kajala sasa hivi kajitambua, ana mwanaume wake, ana pesa, ana mwanaume wake ambaye kashamchumbia, kapeleka barua. Hii nakupa, sijawahi kuzungumza.
Niambie.
Nakwambia juzi alikuwa Dubai, kasharudi na mwanaume wake, mwanaume wake kaenda China, ana kampuni kubwa ya usafirishaji China huko mwanaume wake. Afu young tu. Umeona vizuri. Kwa hiyo inafika stage lazima wewe ujipe thamani yako. Zile drama za mitandao, watu wengi, nikwambie kitu. Sisi tunafurahia kwa sababu Harmonize ni mtu wa drama. Umeona eh? Oh, fulani kapooza. Sio kapooza, wewe unataka kwa sababu wewe unataka. Ila yeye inamshusha thamani. Leo hii Kajala angerudiana na Harmonize ingekuwa cheche kwake. Wale wale wangemtukana, huna akili, huyu anachezea wanawake, anazalilisha wanawake. I make sense. So tujitafakari mara mbili mbili kichwani, ndugu zangu. Mimi ninachomuona ndio maana nikamwambia Kajala, hakuna mtu anayekupangia maisha yako. Urudiane na mtu fulani, usirudiane na mtu fulani, kwa sababu hata ukirudiana naye haitusaidii chochote sisi. Umeona sisi wapenzi watazamaji, yeye ndo kachagua njia hiyo ya kutokurudiana naye, hataki tena drama. Na ndio maana hata bwana yake hata hivi picha hataki. Na alikuwepo kwenye onyesho ya Marioo, alikuwepo kwenye maonyesho yote, bwana yake yupo, lakini umuoni kakaa naye.
Penzi la Harmonize na Abby Chams unaliona hili?
Hakuna penzi bwana. Abi kamlipa Harmonize, maisha mengine yaendelee kama alivyokuwa kwa Rayvanny. Alikuwa hakuna penzi.
Unamaanisha nini yani?
Hakuna penzi.
Kwamba zile ni trending tu.
Drama, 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 drama tu zile. Binti kaona hapa hapa nimepooza kidogo nitafute sehemu busa. Kwani hata Rayvanny sikali bali nini? Mwacheni binti watu. Si bikira yule. Mwacheni mtoto wa watu jamani. Mbona mnataka kumtoa bikira kwa maneno? Mwacheni.
Mbea mwenzangu, tuwashauri kitu Faima na Paula. Naona hazi hivi kabisa hata kwenye sherehe ya Nandy wamekutana.
Wale hawawezi kuiva chungu kimoja, lakini nimshauri tu Faima. Paula ameshamaliza. Paula na maisha yake. Paula anampenda sana Marioo mpaka wanagawana password za Instagram. Kwa hiyo ina maana huyo mtu wanapendana sana. Kwa hiyo akimuona wanawake, shikaneni mikono, pendaneni, mwanaume asije akawagombanisha nyinyi. Nyinyi mnatakiwa msaidiane huko mbele. Wanaume wenzao wengine wanaongea huko, wakikutana kimya kimya.
Kwani Rayvanny na Marioo wanaongea?
Hawajawahi kukutana, lakini na imani kwa roho za kiume hawawezi kununiana kisa wanawake. Kamwe. Yaani hiyo futa. Kwa sababu Marioo na Paula, Marioo alimpata Paula baada ya kuachana na Rayvanny. Hakumnyang'anya Rayvanny. Waliachana wenyewe kwa matatizo yao, ndo akampata Paula. Na Paula tu nafsi yake akaituliza pale. So ni vitu ambavyo sio vya kuwekeana bifu. Ingekuwa Marioo kampokonya mpenzi wa rafiki yake, hapo sawa, ningesema Marioo kwa kukosea, lakini alimkuta mtoto wa watu yuko single.
Lakini alikuwa shemeji yake huko, yani mpenzi alikuwa mpenzi wa rafiki yake na kuwaje tena?
Hapana. Kwani wewe ukimwacha mtu anatakiwa huyo kameramani wako kwani kumchukua naye girlfriend wake? Basi hoja move on.
Yaani alikuwa anamuita shemeji amuite tena mpenzi wake.
Ndio. Kwani si wewe mwenyewe umeyatupa?